Lengo kuu la kambi hii ni kumwezesha kila mwananchi aweze kupata huduma bora ya kibingwa juu ya kupigania afya yake na uhai wake. Wote tunajua kwamba matibabu ni gharama, na ndio maana nchi mbalimbali zimetengeneza modo mbalimbali ikiwepo na umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Lakini wote pia tunajua katika taifa letu ya kwamba vipato havifanani. Chini ya Daktari Samia, rais wetu wa awamu ya sita, kwa maelekezo yake mahususi katika nafasi zote ambazo amefanikiwa kunipa, ikiwepo na hii ya mkoa wa Arusha, ni kuhakikisha naendelea kuwa sauti na msaada kwa watu wa hali ya chini, hususan wanyonge na maskini. Nikielewa dhamira yake na ndoto yake, nikitazama uhali halisi wa gharama ya matibabu, tulikaa na ofisi yetu ya mkoa tukashawishiana, na hatimaye ushawishi wetu katoka kwenye mipaka ya ofisi yetu ya mkoa umeenda kwenye mikoa yote ya Tanzania. Na leo nawatangazia kwamba tarehe 24 siku ya Jumatatu tunazindua rasmi si tu upimaji wa afya bali matibabu ya kibingwa ambayo kwa kweli hawajawahi kupatikana kwenye historia ya mkoa wetu wa Arusha tangu iumbwe. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata madaktari wote bingwa na hospitali zote bora na kubwa za kitaifa na za kikanda, tukianza Muhimbili, tukienda Dodoma pale Benjamin Mkapa, tukienda Kilimanjaro KCMC. Lakini ukienda kwenye idadi utakuta iwe ni Ocean Road, iwe ni Aga Khan, iwe ni Sefi, hospitali yoyote ile ambayo unaijua iko Tanzania na inafanya vizuri katika matibabu, mpaka na ile ya Mirembe na yenyewe tutakuwa nayo hapa Arusha. Kwa takwimu tulizonazo, zaidi ya hospitali kubwa katika ngazi ya taifa, kanda na mkoa 28. Lakini tunazo taasisi pia, taasisi ya Jakaya inayohusika na moyo, kama nilivyosema Ocean Road wanaohangaika na mambo ya kansa, Moi mabingwa wa mifupa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu ametujalia wananchi wa mkoa wa Arusha. Tunashusha hospitali zote bora Tanzania katika mkoa wa Arusha ndani ya viwanja vyetu hivi, na kuambia wananchi wote wa mkoa wetu wa Arusha ya kwamba huduma hii ni bure. Hakuna kiingilio, hakuna kulipia kumuona daktari, hakuna kulipia kupata kipimo, wala hakuna kulipia kupata dawa. Kwenye swala la afya, kuna watu wameuza nyumba zao, kuna watu wameuza viwanja, kuna watu wamefilisika biashara zao wakipambana kuwauguza ndugu zao. Na kama mnakumbuka, kuna nyakati zingine watu wanashindwa hata kukomboa miili ya ndugu zao kwa sababu ya kuwa na madeni kutokana na uwezo hafifu au mdogo au maskini kushindwa kulipia gharama za matibabu. Neema hii ambayo Mungu ametupa, naomba tukaitumie na mikono ya watumishi wa Mungu ikafungue baraka ili tukapate afya kupitia madaktari wetu hawa bingwa.